Tunaanza kurudishana nyuma hapa. Hapa tunaanza kurudishana nyuma. Mnaweza kuniambia nani ameiba kibuyu pacha cha hichi? Steve, umeanza wizi? Ndaro.
Eh?
Unaitikaje hivyo?
Mtaalam.
Ndio unaitika hivyo?
Naam, mtaalam.
Mnanifilisi mnaanza kunidharau, si ndio? Na wauliza mnanifilisi mnaanza kunidharau, si ndio? Sina nguvu. Kumbe nyie ndo mnafanya haya mambo.
Mimi sijachukua kibuyu chako. Alafu kwanza mimi jana sijashinda hapa. Mimi nakushangaa sana nimechukua vibuyu. Sasa nimechukua kibuyu wakati najua kinakusaidia, kinatusaidia hapa Kilingeni, sasa nikipeke wapi mimi?
Mnanisema sina nguvu za kiganga, kumbe tatizo ni nyie. Alafu hiyo tabia yenu ya kuleta mademu hapa mkome. Yaani hivi juzi mimi naenda toka hapa naenda Dodoma kumwagua mtu, huku nyuma nyinyi mnaleta mademu, narudi napita hapo kisimani, mwanamke analalamika na kusimulia hapa kwamba eti oh, pale pako hivi na hivi kilingeni kwangu. Ina make sense kweli? Ningekuwa na pesa ningefunga CCTV kamera hapa ili mnapofanya huo upumbavu wenu nawaonyesha. Huyu si wewe Ndaro huyu. Mweusi pi. Alafu wewe Steve wewe. Hiyo tabia yako ya kupita huko mtaani kunisema mimi vibaya sina uganga wa aina yoyote. Hey, Steve, tutakosana.
Alafu anaongeaga sana, tunaambiaga watu kwamba ganga hamna kitu, wewe mangome kuna hamna kitu.
Afu wewe Ndaro wewe. Kama umeichoka hii kazi mi bado naitaka. Umesikia?
Usemagi wakina Shebe wote wanajua kwamba we Sasa wewe mtu anakuambia ukweli unaanza kumchapa sasa.
Ndo tatizo lenu mtakuwa ukorofi.
Haya basi ngoja nisiseme sasa ukweli.
Alafu wewe Ndaro.
Anavyokusemaga vitu vingi tu ashakuweka wazi.
Afu wewe Ndaro niseme vya kwako. Unaona ile tandiko jeusi hili? Ili ndo anatandikiaga na laliaga hapo mademu. Kama hujui umesikia? Yaani mfukuze tufanye kazi wawili kwa sababu samaki mkunje ingali mwanzo, kwa sababu kama unamwacha hivi huyu wewe nakwambia atatupanda kichwani. Niseme zile shangu nazizungushaga kibuyu hapa, hujampa mwaju wewe.
Nani?
Wacha.
Hujampa mwaju, kata.
Nani? Nani?
Kata. Kata niseme.
Haya basi.
Umesikia baba?
Wacha.
Yaani
Don't touch me.
Alafu unasikia? Unakijoge kopo chako anawekaga mafuta.
Wewe kelele.
Kweli?
Kivi nini? Wewe
Amekuja nani Tausi juzi ameoga haja akuondoka na mafuta.
wewe bwana wewe Ndaro wewe unataka kusema nini? Wewe, babu, naomba ruhusa kwanza, mimi kwa nasema nataka niende na
Unataka kwenda wapi leo? Hakuna kutoka hapa. Hakuna kutoka hapa.
Nataka niende kwenye jumuiya pale kwa Manema bwana.
Kwa hiyo tusisali sasa.
Twende ndani.
Tuende kusali.
Toke nenda nyuma huko. Nitawaita.
Eh?
Mteja nitawaita.
Tutoke. Yaani babu, sipiti njia moja na yeye.
Wewe bwana wewe.
Pita huko na mimi nipite huko.
Alafu uko kelele sitaki huko.
Eh?
Mteja wana.
Mimi nakwambia tu huyu Steve.
Ndaro.
Huyu Steve.
Ndaro.
Huyu kwa.
Ndaro. Ah! Acha. Ndadeba neba neba, ndadeba deba deba, ndadeba deba deba. Karibu mugeni. Ndadeba deba neba, karibu mugeni. Viatu vua, neba deba deba.
Sorry, sorry. Eti Steve hajadondosha 200 hapa maana tumetafuta wapi hiyo?
Ndaro. Ndaro. Hebu toka mara moja.
Ilikuwa pita hii.
Ndaro. Unaweza kanena humo shida zako zote.
Hebu achana nayo hiyo. Labda ningejitambulisha. Mimi naitwa Mchungaji Peter huku. Nina kanisa langu nimelifungua hapa. Tatizo ambalo mimi limenileta hapa kwako, kanisa langu halijai kabisa. Nilitaka niende kwa wenzangu, lakini nikaona nitapoteza tu muda. Heri nije kupata vitu kutoka katika engo tofauti. Na engo hii nimeiona ni wewe. Ninahitaji msaada wako.
Kwa hiyo ulikuwa unatakaje baba?
Kama nilivyoeleza hapo awali, shida yangu mimi nataka kanisa langu lijae, watu wawe wengi, wamejaa, watu wamejaa, mpaka niwe maarufu kokote napopita linasikika kanisa langu mimi tu.
Sijui tunamsaidiaje wewe. Kwema kiongozi. Karibu na mchungaji. Ah, leo tumebarikiwa kwa kilinge chetu. Tuna watu wa imani. Karibu kaka. Sasa mfanyeje huyo?
Mchungaji, msaidizi wangu, nimekuita.
Eh? Au nimuite na Steve? Steve wewe. Wewe leo kuna mchungaji huku njoo.
Yuko wapi? We, haleluya. Kaja kwetu leo.
Toka.
Ngani mwana. We una waumini wangapi? Una waumini? Mimi ni msaidizi wake. Kibaraka.
Uliza, jibu upewe msaada. Mtu anauliza umekaa kimya tena rafiki yangu.
Una waumini wangapi?
Kama wanne.
Wanne, sio ndugu zako kwa.
Mchungaji, hapa umefika baba. Watajaa waumini kanisani kwako kede wa kede. Muhimu kutekeleza masharti na kuamini dawa nitazokupa. Wala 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 wala. Adida, shadida, dadada, dadada. Mizizi ya mkokomanga ipo huko?
Mzizi gani?
Wa mkokomanga.
Ile ulimpa yule mama.
Mizizi ya mkokomanga nimekwambia.
Nani? Hapa mimi natoka. Kinanipiga kindaro huko. Nalirusha karatasi, naomba hiyo karatasi.
Nauliza habari ya mizizi ya mkokomanga.
Mizizi si ile ulimpa yule mama alikuwa amevunjika mguu.
Au ipi? Eti ipi anasema? Ndio nataka kumpe huyu.
Si ndio ile ulimpa yule mama alikuwa amevunjika mguu, ndio nampa huyu tena, mbona ni mzima?
Hebu hiyo hiyo, nimekwambia mizizi ya mkokomanga.
Haya mchungaji, msio sasa kuambia ni watu waliovunjika mguu ila.
Ndaro mtu. Alafu mchungaji bora umekuja hapa tuna ugomvi. Tumeshindwa kuelewana, bora wewe uje utuambie. Naye anaibaga vibuyu.
Mumeanza.
Uje utuambie ukweli. Au ni sio mchungaji.
Mumeanza.
Na yeye sio.
Mumeanza, Steve, mumeanza.
Shika.
Lete sasa Ndaro.
Nakupa mbona wewe unakuwa unanifokea mbele ya wageni? Unanifokea mbele ya wageni rafiki yangu, shika hivi. Si ni wacheshi bana mganga usisikia nani?
Ndaro. Mtoka hapa.
Mataifa yote yatakusa. Nimetema udenda.
Na mmoja ufanye nini?
Ni wewe bwana, sinajifunza.
Mbele zake amoko. Oa. Achana nao tuanze tujumuia.
Eh?
Tuanze tujumuia.
Nashangaa mlisema mnaenda kunijumuia bado muko tu hapo.
Saidia nauli ya boda boda hivi.
Alafu nyinyi sio mbali, ni hapo tu.
Boda boda.
Sasa jamani, hapo wewe unaweza kutembea kote kule mpaka kwa Mandema kwetu upe nauli ya boda boda.
Mtoka! Toka bana.
Sawa, asante.
Mtumishi vipi?
Mtumishi wazoe. Chukua hii mtumishi, kaweke kwenye mlango wako wa kanisa, alafu itisha sadaka ya kujimaliza.
Ehe.
Na namba yako mzungu vipi?
Hapa hapa hapo hapo simameni. Ndugu yenu yupo?
Nani?
Nani?
Tapeli mwenzenu.
Tapeli yupi?
Dada mdomo.
Si huyo anajifanya mganga mganga sijui nani.
Kwanza hao wenyewe wanajitoa ufahamu. Ina maana hamumjui, si ndio?
Ngoja babu kawatapeli. Nenda yupo.
Yaani ngoja.
Yupo eh?
Kafanyaje kwani?
Si yupo?
Kafanyaje?
Kafanyaje?
Twende ah.
Katupa vitu vyake vya ajabu. Subiri, katupa vitu vyake vya ajabu ajabu, anasema kwamba ni dawa. Sasa tunaenda huko kwa.
Mimi wa kuachwa.
Kwani
Ngoja tunaweza tukajum.
Ndaro mimi siendi huko, naenda kuangalia ngumi. Twende. Nini bwana, twende tukaangalia ngumi. Babu watakiua. Aonyeshe mama ayu.
Sawa, nimekuelewa bwana mganga. Na baada ya siku ngapi nitaanza kupata matokeo?
Mchungaji, sauti yako ya mamlaka, nenda katambe huko, pande zangu huwezi kutamba mganga.
Sasa hizi.
Yaani bora hata umekumbuka kusalimia. Sijawahi kuona mganga tapeli kama wewe. Tumekuja hapa vizuri baba. Tunaomba dawa ya mapenzi.
Mpe.
Shoga yangu amvute mpenzi wake apewe pesa. Hatimaye kaachika kabisa. Tunakuja kuonja hiyo dawa. Umetuwekea maziwa ya unga. He, yani mganga tapeli wewe, sijawahi kuona.
Yaani mganga mimi wa kuachika. Mimi wa kuachika. Yaani bado mwezi tu nijengewe nyumba. Kielele changu kuja kwako wiki yani Wewe.
Mtumishi, weka pesa.
Yaani sisi tunaongea nao na tudharau mshenzi.
Purugua ujinga tu muone.
Beba kabisa tunguli zenyewe tukatupie mbele huko.
Kwanza hela yetu, hela yetu.
Ndio sawa, toa hela baba.
Tuvuivue hapa. Hela yetu.
Toa hela baba, hela.
Toa hela yetu.
Lete hela. Kwanza hivi yenyewe hivi. Na uganga yenyewe uishie hapa.
Tena na wewe mwenyewe.
Shenzi kabisa. Hivi tunaenda kuvitupia huko, twende shoga yangu.
Twende zako.
Basi mumsamehe.
Hongereni.
Ndaro, Steve. Mtatafuta pakula mbwa nyinyi.
Ah ah. Hasa hapa kosa letu nini? Vinachekesha bwana, wewe usingecheka.
Ungeacha hapa na mizimu.